Pwani Habari ni chaneli yako inayokupa habari moto moto zilizojiri hapa Pwani na kwingi kwingineko. Kaa nasi ili tukupe zaidi. Wakizungumza mara baada ya kupokea msaada wa chakula kwa ajili ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, wananchi hao wamesema juhudi zinazofanywa na jumuiya hiyo ni za kuungwa mkono na wenyeji wengine wa kisiwa hicho ili kuendeleza umoja, udugu na mshikamano katika kukiletea maendeleo ya haraka kisiwa hicho.
Naam, tunashukuru kwanza alhamdulillah kwa neema hii ambayo imetufikia kwa wenzetu ambao Allah aliwajalia kwa fikira kubwa kutukumbuka kama ni wenzi wao, Waislamu wenzi wao. Kwa kweli tunashukuru sana alhamdulillah, na pia tunawatakia dua inshallah wale ambao walitoa ruzuku hii, Allah kwanza wajalia wakuzie hizo kazi zao ambazo walizonazo, kwa ni biashara, ni mitaji mbalimbali walizonayo, basi inshallah Allah wajalie awafanikishie zaidi na zaidi, mara nyingine inshallah watupe zaidi na zaidi na zaidi baada ya hichi.
Katika makabidhiano ya msaada huo, katibu wa jumuiya ya Mawe Foundation Ramadhan Hamis Hatibu amesema ilikuwa ndoto ya muda mrefu kuona jumuiya hizo zinarudisha fadhila kwa watu wa Kojani, ambapo jumla ya kaya 381 wakiwemo mayatima na watu wasiojiweza wamepatiwa chakula ili kujikimu na futari.
Tuwasaidie mayatima kadri Allah alivyotuwezesha, kwa sababu na wao wanahitaji mahitaji kama wengine. Tusikubali tu watoto wetu majumbani, kuwasaidia watoto wetu majumbani wakati na hawa ni watoto wetu. Nawaomba Waislamu wote kwa ujumla na wafadhili, basi tuungane tuweze kuwasaidia ili na wao wawe na furaha kama watoto wetu majumbani, kwa sababu hakuna hata mmoja anayetaka kuondokewa na babake wala mama. Nasaha yangu ninayoitoa kwa jamii yangu na nyingine pia nje ya Kojani, kuondokewa kwa ndugu yao si sababu ya kwamba kushindwa kuwasaidia mayatima ambao wameachwa na ndugu yao. Ni lazima kuwa nao karibu, kwa sababu tuna imani ile kwamba akishaondoka kaka na watoto basi wameisha. Sidhani kama ni busara wala dini kama inaruhusu. Na saa yangu tukae nao karibu ili na wao waweze kujua kwamba tuna ndugu zetu, baba kaondoka lakini ami yupo, shangazi yupo.
Lakini hawajapata njia, unawaambiaje?
Wafadhili, naomba tuungane kwenye MAWE Foundation na kuliendesha ile gurudumu. Nadhani tuna usawa mkubwa tunaofanya, kwa sababu mimi kama mzaliwa siangalii nani tumezaliwa kuhusu hili jambo, naangalia alokuwa hajiwezi ni nani na niweze kumpa kipaumbele. Siangalii rika, siangalii ni ndugu, wala siangalii huyu ni rafiki, naangalia mwenye mahitaji niweze kumsaidia. Naomba kila mfadhili atakopata klipu hii basi tuungane.
Aidha, amesema katika kuona mayatima wanapata elimu kama watu wengine bila ya ubaguzi, jumuiya ya Mawe ina mpango wa kuanzisha skuli ambayo itajumuisha watu wa makundi yote, ila mayatima watapewa kipaumbele na kupewa punguzo la kutokuchangia ada, sare, madaftari pamoja na vifaa vingine vinavyohitajika katika masomo hayo.
Hii taasisi ya MAWE Foundation makao yake makuu yapo Kojani, lakini tuna mradi wa skuli ambao tutaendesha na kuwapa mayatima kipaumbele, ambapo tutawasaidia mayatima kuweza kusoma pale kisiwani Zanzibar, na takribani tutawapa free kwa mayatima baadhi ya vitendea kazi kama madaftari na baadhi ya ada tutawakata ili mradi wasiweze kulipa ada. Mpango huu inshallah baada ya miezi miwili mbele itakuwa umekamilika. Tunatarajia mwezi wa 7 kuanzisha hii shule Unguja Mangapwani, mtaa wa Singapore.
Usiache kulike, kushare, kucomment na kusubscribe ili kupata zaidi kutoka hapa Pwani Habari.